Ai, tusiuane Watanzania wenyewe kwa wenyewe, kisa mali au cheo. Tusitesane magerezani, kisa mali au cheo. Askari msiingie kwenye mtego wa kuua watu, kisa mulinde cheo cha mtu. Askari msiingie kwenye mtego wa kutesa watu, kisa mgodi wa mtu. Ndugu, musipeane kesi za ubakaji, kisa tofauti ya mali.
Paulo anasema katika masumbufu na tabu mara nyingi. Mimi naamini sisi ni wanajiolojia wa mbinguni. Lazima tuwe na picha ya uhalisia wa mambo tutakapokuwa tunayazungumzia kwamba yana machi na siku za mwisho ama mwisho wa mambo yote. Kwa hiyo nafanya safari na kuja kuona sehemu ambapo maporomoko ya udongo yalipita. Kwa hiyo ni mkondo ambao maporomoko ya udongo yalipita. Ukiangalia maudongo hayo, ukiangalia tumeshatumbukia na kuchafuka tayari, lakini wanajiolojia wa mbinguni tunataka kujua jambo hili linahusiana vipi na hukumu ya mwisho ya Mungu juu ya wanadamu au na laana juu ya wanadamu. Pamoja na hayo, tunawapa pole wote walioathirika. Kuna vitu tunasema mambo haya alimwambia Nebukadreza, Daniel alimwambia Nebukadreza kwa mambo haya yangeliwapata wale wakuchukiao. Sisi tunasema mambo haya kama ni laana ya Mungu ingeliwapata wale wanaosababisha laana hiyo kuwa ndani ya nchi hii. Na hata baadhi tunasema kama ni kuwafunika au kuwaua watu, basi hata sisi wengine ambao tumechokwa na wanadamu, ambao wanadamu wanatoa ni wabaya kwa kila kitu, basi milima kama hii ingetufunika tu. Ingawa nchini maandiko yanasema kuna wakati watu watasema milima iwafunike na itakimbia. Inawezekana ni akina sisi. Ile tunasema hao wengine wanaofunikwa wanapata hatari za nyumba. Kwa kweli kama ni mabaya yangeliwakuta, kama ni laana ya Mungu wakute wale wanaofanya dhuluma ya mateso na maumivu kwenye maisha ya watu, wanaosababisha Mungu aipige hiyo laana. Lakini hata hivyo kazi ya Mungu haina makosa. Endelea kuwapa pole wale ambao walipata athari za matope haya na mmomonyoko huu wa ardhi au wa mlima. Tunaendelea na safari kwenda kuona katika maeneo mengine.
Apite yule.
Sasa toka. Oimidi. Horiabo shakaria masaka. Okarabo sindarabo.
Ila kuna mwendo tena kidogo.
Hata kama tunafika Kawete. Naamini Mungu kwamba sisi, mimi ni moja kati ya wanajiolojia ambao wamo duniani, wanajiolojia wa mbinguni. Kwa hiyo ni safari natembea taratibu nikiwa na maumivu makali ya mgongo, lakini nataka nitimize mission yangu, nione maporomoko haya yalikotokea, nione maporomoko haya yalikotokea kwamba yana mahusiano yoyote na dalili za mwisho wa ulimwengu, mwisho wa mambo yote, ama laana ya Mungu kwa sababu ya dhuluma na ukatili unaoendelea dhidi ya binadamu. Ikumbukwe Ya kwamba naendelea kuwapa pole walioathirika na atafika hapo. Na Daniel aliwahi kumwambia Nebukadreza kwamba mabaya haya yangewapata wakuchukiao. Nami nasema kama ni laana ya Mungu ingewapata wale ambao wanasababisha Tanzania tuko kwenye uchungu na machozi mengi. Kuna wanaosema hakuna uchungu wowote, lakini mimi na mke wangu na kanisa na watu baadhi tuko kwenye uchungu na kilio kisichoneneka. Nasema kama ni laana ya Mungu angewaadhibu wale wanaosababisha uchungu na machozi ya wengi tunaolia ndani ya nchi hii. Lakini kama ni matukio tu ya kawaida, kuna wengine tunasema Mungu, kama ungekuwa unaona sababu, tungefunikwa sisi ambao dunia na nchi haitaki kutuona kwa sababu ya mioyo yetu na maisha yetu ya wema. Ukiangalia hapa tuko juu, tunazidi kupanda kukiendea chanzo ambacho cameraman akimulika kule unaona maporomoko yalikotokea, lakini kirudi hapo naona tuko juu kabisa ya mlima, kule chini kabisa Mbeya iko chini kabisa, tunapanda twende tuone mambo mawili matatu. Tutaendelea kuletea updates ya mambo yanayoendelea. Asante sana.
Oresakayando inasalalala wa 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 wa. Ah. Tusiuane Watanzania wenyewe.
Kama nilivyosema, tumepita njia tofauti na matope yalikokuwa yameshuka kwa wingi, lakini kama nilivyosema, mimi ni sehemu ya wanajiolojia wa mbinguni ambao lazima tuangalie maporomoko haya yanaweza yakawa yanahusiana na nini kwa jiolojia mbinguni. Je, ni laana ya Mungu kwa sababu ya dhuluma na uovu unaoendelea katika dunia na nchi ya Tanzania, au ni dalili ya ule mwisho wa mambo yote, ama ni mambo ambayo yanatokea tu kwa jiolojia ya duniani sasa, kama unavyosema wanajiolojia wa duniani. Lakini ukiangalia mlima ule umemeguka katika maeneo mawili tofauti na bado umeonyesha kreki kubwa sana ambayo waweza kumeguka kipande kikubwa. Ni kwa namna gani mlima ukameguka na ukafanyika tope likawa linatembea? Mimi niseme bado ni kitendawili ambacho pamoja na kwamba niko kwenye maeneo haya ninaona, lakini kitendawili ambacho katika kuendelea kuomba inawezekana atakuwa na jibu kamili, lakini yako maandiko yanayosema pamoja na wanadamu kupata madhara ya majanga ya hapa na pale, hata hivyo hawatatubia uuaji wao, uchawi wao na ubaya wao watakao kuwa wakiufanya. Andiko hilo liko katika Ufunuo sura ya 9 kuanzia mstari wa 13 14 pale. Kwa vyote vile tutakuandikia sawa sawa ule mstari na tutakusomea. Acha tusogee mbele kidogo hapo. Asante sana. Na mwisho wa yote tunachosema ni kwamba kama ni matukio ya kawaida tu kabisa ama ni laana, Yangewapata wale wanaoisababisha, yangewapata wale wanaofanya dhuluma na ukatili na ubaya juu ya watu wa Mungu, yasiwapate watu tu ambao hawajui chochote. Lakini kama sivyo, yangetupata sisi ambao tunaonekana hatufai kuwemo duniani kwa sababu ya wema wetu na haki, tunatafutwa kila kona ili tuwekwe sehemu ya mateso. Na lugha huwa anasema ni afadhali ningefunikwa na mlima kuliko niende kufia kwenye mikono ya jamii ile ya wale watu makatili. Lakini shujaa achagui afie wapi.
Yeah.
Popote utakapolikuta jina la Bwana na lihimidiwe. Tunaendelea na safari kwenda kuona matope kwa kina huko ndani yalivyokuwa.
Amen.
Askari msiingie kwenye mtego wa kuua watu, kisa mulinde cheo cha mtu. Askari msiingie kwenye mtego wa kutesa watu, kisa mgodi wa mtu. Ndugu musipea.
Tupite hapo, maporomoko ni makubwa, sio madogo.
Kuja kuona ni jambo kubwa.
Eti pale tupite.
Kuliko kusimulia tu kwa kuona mtandaoni.
Au ukiona mbali kule kuna kama madogo. Lakini yameng'oa miti mikubwa hivi.
Kwa haraka haraka lolote kujaribu si kushindwa.
Ndio siku za mwisho hizi baba.
Unaweza ukaona kama ni siku za mwisho. Ukiona kama ni siku za mwisho, unachukua hatua gani sasa? Kwa sababu unajua kutakuwa na mwisho wa maisha ya wanadamu. Unachukua hatua gani? Yeyote mwenye jibu la haraka haraka. Yesu, najiandaa.
Unajiandaa kufanyaje?
Sasa
Najiandaa namna ya kuondoka. Moja njia ya kujiandaa ni unajua, unaonekana hapo mtu ambaye hauko mbali na ufalme.
yupo vizuri.
Moja njia ya kujiandaa ni ipi? Bila shaka ni kujitakasa. Basi yeyote anayesikia ni vyema ajue kwamba kuna mwisho wa mambo yote. Yatokeapo haya kwa mtini jifunzeni. Mimi nasema nimefanya vizuri sana kuja mwenyewe kuja kuona, kwa sababu ninachokiona ni kikubwa kuliko ninachokiona kwenye picha. Hiki sio vile kinavyosimuliwa. Ngoja pengine tupite tuone kwa uhalisia, huenda tunaweza tukatoa taarifa inayofanana na ukubwa wa janga lenyewe. Asanteni sana.
Ana baba.
Yaani wakati wa kukanyaga, ukikanyaga ukajishindilia kwenye eneo lilo la ambalo ni pabovu, unashuka. Inabidi hapo nikifika
Akaguaga Hezekia Imidi.
Ndio alivyotaka.
Nyaga mezani.
Pita huku sasa.
Ehe, unaona naona hapa. Haitaki yote.
Ulete nguo sasa mkono huko.
Mimi napenda kuona.
Yaani wewe askofu wewe.
Nyie mna dhambi nyie.
Wewe dada, wewe unakanyaga kwenye mimawe migumu migumu kama hiyo. Ukikanyaga sehemu yenyewe imenanili unatitia.
Eh. Tunavuka we, mnavuka. Injinia, unashika miguu yako. Injinia.
Naam.
Piteni hapa. Hapa msipite kule. Pita hapa. Hapa moja uzani.
Sawa.
Ukizama na hapa basi nakata nafasi.
Ehe.
Ah, parefu hapo.
Ni parefu hapo.
Pasta, simu yako mimi naidondosha hapa.
Watu
Nilikuwa nakuletea.
mpe injinia kwanza.
Anadondosha lakini tatu hapa. Oh, monde huku afike. Mmepita wapi hapa? Mmepita hapa?
Hapo mama hapo.
Kule juu hakufikiki kule.
Hapo.
Mko
Hapo sio ndugu yako.
Huko mna mpango wa kuendelea mbele zaidi?
Nashangaa wale watoto.
Wale si wepesi.
Utakuja na Biblia na nikishika.
Sababu gani ndo?
Ni kupita pita humo ndio mgumu.
Huko ndo kuna wafadhali. Pale hawataweza kuja pale peke yao hivi. Kwenye matope pale. Hapo hapo pandisha uje.
Mama tafadhali, mama makini sasa.
Hapo mbele mbona kaka mwangalizie hapo da mama.
Aje baba.